Februari 5 mwaka 2024, CCM imeadhimisha miaka 47. Huu ni umri wa mtu mzima aliona mengi. Tumezungumza na wanachama na viongozi wa CCM takribani 27. Tumewauliza ni nini wanaona ni mafanikio ya CCM, zipi wanaona ni changamoto na wanaiona wapi CCM ndani ya miaka 50. Kwa mujibu wa wanachama hao, mafanikio makubwa kwa uzito, la kwanza ni uwekaji wa huduma za jamii na miundombinu.
Kwa jambo la kwanza tunajivunia katika kuandaa mtandao wa miundo mbinu hususan barabara.
Elimu, afya, kilimo, sekta mbalimbali. Kwa kweli Watanzania wamenufaika.
Upande wa barabara, chama kimesimamia vizuri kuunganisha mkoa kwa mkoa, wilaya hadi wilaya, kata kwa kata. Kwa kweli kimefanya vizuri kwa awamu zote sita.
Pia wana CCM wanaangalia kushika madaraka kama mafanikio makubwa, ikifuatiwa na kudumisha amani na utulivu na uimara wa jumuiya.
Mafanikio makubwa ambayo CCM kwanza imeweza kuyafikia ni kubaki chama ambacho ndicho chenye dola tangia muunganiko wake.
Miaka yote 47 kumekuwa na utulivu ndani ya nchi, kumekuwa na amani.
Kubwa kuliko yote ni kudumisha amani, upendo na mshikamano wa kitaifa. Watanzania sote ni ndugu, Watanzania ni wamoja.
Changamoto kubwa ambazo wanachama hao wanaona CCM inakutana nazo, ya kwanza ni makundi ndani ya chama na ya pili ni mabadiliko ya siasa za dunia.
Tunachaguana kwa interest. Yaani mtu mmoja anachaguliwa akiwa ni mtu mwema tu, lakini akiingia mle ndani kwa sababu ametokea kwenye kundi fulani, kwa hiyo akiingia mle ndani anatakiwa asapoti lile kundi. Wakati huo huo inawezekana lile kundi haliko sawa, ila kwa sababu tu lilinisapoti kwenye kuingia, kwa hiyo inabidi afate kule. Hii inatusumbua sana, na naamini hata Mama Samia anatusaidia sana sasa hivi kuvunja hiyo hali ya makundi, lakini huku chini tatizo hilo ni kubwa sana na inatusumbua.
Changamoto kubwa inayokumbwa CCM kwa sasa hivi, janga kubwa ambalo linakikumba Chama cha Mapinduzi kutoka miaka hadi miaka 47 tulipofika, ninachokiona mimi kama kijana ni kuwa na wanachama ambao kwa lugha rahisi niseme wanachama mamluki, ambao hawapo kwa ajili ya kukipigania chama, wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi.
Jambo la kwanza kabisa ambalo naliona ndani ya CCM, watu wengi wanafikiri ukiwa ndani ya CCM yani ni sehemu ya kupatia chochote.
Changamoto nyingine wana CCM wanaiona ni mabadiliko ya kidunia, athari za kiideolojia, lakini pia hitaji kubwa la kwenda na mahitaji ya vijana na nyakati.
Mageuzi ya zama za sasa. Huwezi kuiongoza Tanzania ya leo kwa namna ile ile ambavyo iliongozwa wakati Chama cha Mapinduzi kinazaliwa. Kwa hivyo CCM ni lazima izaliwe upya, iruhusu more freedom, iruhusu more liberties, kwa maana ya kutoa uhuru zaidi ili kuendelea kukubalika miongoni mwa watu.
Sasa hivi population kubwa ya Watanzania ni vijana. Sasa kwa changamoto kidogo tunajaribu kuangalia vijana waweze kukipenda chama na kukiadapt, lakini kwa maendeleo makubwa yanayotukumba pia ni pamoja na maendeleo ya mabadiliko ya dunia. Mabadiliko ya dunia yamekuwa yanapiga vita sana vyama vya ukombozi tawala muda mrefu. Dunia imekuwa hasa Western world wamekuwa wakiattack sana vyama vyetu hivi vya kisiasa.
Tukiendelea na mafanikio mengine ambayo wanachama wanayaona ni kuimarika kwa jumuiya za chama, kujiimarisha kiuchumi, demokrasia ndani ya chama pamoja na nafasi za makundi hasa wanawake.
Chama tumeanza kujenga vitu vikubwa, tumeanza kujenga matawi, mashina, lakini na ofisi zetu ambazo zinafanana na chama chenyewe. Chama chenyewe ni kikubwa sana duniani, ukitoka CPC ya China kwa sasa inaingia CCM. Kwa hivyo mafanikio yetu ni makubwa na tumepiga hatua kubwa.
Lakini pia Chama kimeendelea kuboresha jumuiya zake, kwa maana jumuiya ya wazazi, vijana na UWT. Kwa hiyo kuboresha hizo jumuiya na kwenyewe pia kumeendelea kuongeza mvuto kwenye chama.
Tofautisha na vyama vingine ambao mwenyekiti tangu chama kianzishwe alikuwa yeye mpaka wakati huu. Sasa hapo huwezi ukasema ni demokrasia, kwa sababu demokrasia ni kubadilishana fikra. Haiwezekani kila siku wewe unakuwa kiongozi mpaka nyakati hii.
Pia kuna fursa nyingi nyingi ambazo tunazipata hasa wakina mama.
Wana CCM wengi waliozungumzia kuhusu miaka ijayo ya CCM wanaiona ikiendelea kukaa madarakani na kuwa chama cha mfano Afrika.
Kitakuwa ni chama kikubwa cha kuigwa na kitakuwa chama kikubwa sana hapa niseme nchini na duniani kwa ujumla.
Ni lazima kwa hapa tulipofikia CCM tuanze kufikiria kuzaliwa upya. Ninaiona CCM ikiendelea kudumu mpaka zaidi ya hiyo miaka 50 unaoizungumzia, kwa sababu itakuwa inaenda na wakati. Yaani rejuvenation ya Chama cha Mapinduzi huwa ni kama vile inaipulizia pumzi mpya CCM. Kwa hivyo CCM inazaliwa upya kila inapo rejuvenate. Sasa hii ni chama kinachokuja, ni taasisi sasa ambao tumekuwa watu wazima sasa. Sasa wanaokuja sasa ni watoto wetu, wana mila tofauti, wamekuwa katika mazingira tofauti, wamekuwa katika zama tofauti. Kwa zama za sasa na miaka 50 mbele, uhuru na haki ambavyo CCM ilivipigania toka waasisi wake, sasa inabidi vitanuliwe zaidi, tuongeze zaidi uwanja wa kutoa uhuru, wa kutoa haki, social justice kwa watu, ili tuwe chama cha kisasa zaidi. Chama kinakuwa ni kile kile, misingi yake ni ile ile, imani yake ni ile ile, ila tumeitanua ili iendane na nyakati tulizonazo sasa, ili kiweze miaka 50 mbele, kiweze kuishi miaka 100 mbele.